Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
ALIKIBA ana trend sasa hivi, naweza kusema hivyo, na interview ambayo pia alizungumza ama vitu ambavyo alivizungumza na kutaja orodha ya wasanii ambao anawakubali, imekuwa ni issue babu kubwa ama imekuwa ni story kubwa sana baada ya yeye kuweza kuzungumzia kuhusiana na hao nyota ambao yeye anawakubali kutoka kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya. Though na yeye ni mkongwe, manake ukizungumzia kwa kipindi cha sasa hivi, yani nazungumzia sasa generation ya sasa hivi, yani kizazi cha sasa hivi, sio kizazi cha ALIKIBA, ni watu ambao ni wapya. Nazungumzia watu kama kina Marioo hivi, kina Vanny Boy, yani ni kizazi kingine tofauti kabisa na kizazi cha ALIKIBA. Kwa hiyo naweza kusema kwamba na yeye ni miongoni mwa wasanii wa kongwe kwa sasa hivi. Inawezekana kae hivyo kwa sababu hata Vanny Boy ameshawahi kuzungumzia kuhusiana na ALIKIBA na nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye yupo kwenye game kitambo na amekuwa na impact, amewashawishi pia vijana wengi tu pia wakajikuta wanapenda muziki wa kizazi kipya na wanaofanya sasa hivi, na pengine wana ushindani hata kama hawamzidi yeye, lakini wanaonyesha kwamba kuna kitu ambacho wanacho wanakifanya. ALIKIBA ameweka wazi kuhusiana na kukubali pia kile ambacho anakifanya Vanny Boy, namzungumzia Rayvanny. Sasa nitakufahamisha jinsi ilivyo na plus amekuwa ni mtu ambaye hii wiki amezungumziwa sana kwa sababu pia ya vitu ambavyo aliulizwa na yeye mwenyewe akaamua kuweza kuviweka wazi na watu wakajua kwamba kumbe iko hivyo. Karibu sana join na timu ya watu wengine wengi ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na story hizi na nyingine nyingi. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Lakini kuambia asante kwa wewe ambaye ulishakwisha kufanya hivyo, maanake ni kwamba zinakufikia popote pale ambapo ulipo. Mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever. I'm good. How you doing? ALIKIBA amemzungumzia Vanny Boy na amzungumzia Rayvanny kwenye interview moja ambayo nimeifuatilia ama nimemwona ALIKIBA akizungumza. Ameweka wazi kwamba anapenda, yeye pia ni mtu ambaye anapenda muziki mzuri ama ni mtu ambaye akisikia kazi nzuri yeye mwenyewe anaweza kuweza kupenda. Na swali lilianzia kuhusiana na Vanny Boy ama Rayvanny, akaulizwa kwamba ni wimbo gani ambao anaupenda kwa sababu anafahamu Rayvanny kuna siku na yeye alishawahi kuzungumza kuhusiana na mtu mzima ALIKIBA, na akasema kwamba sasa ALIKIBA kati ya kazi ambazo anazipenda za Rayvanny ni pamoja na ile kazi yake ya fikiri ya mwanzo ilimtambulisha Vanny Boy na mzungumzia Rayvanny kwetu, lakini pia kuna kazi nyingine na Tafuta Kiki ambayo pia alikuja kuitoa baadaye, ama hiyo ni kazi ya baadaye baada ya watu kuweza kumtambua kwamba Vanny Boy ni nani. Na ALIKIBA anasema kwamba kwenye Natafuta Kiki ile, kwa sababu kuna line ambayo Rayvanny anasema kwamba nitoke Wasafi niende kwa Kiba, alafu ikasikika kama kile ile sound ya ALIKIBA ile ambayo huwa anaipiga ile, mimi siwezi kuipiga, sio mtaalamu sana, ila ile sound nikizungumzia watu wanaelewa kile ambacho huwa anakifanya ALIKIBA. Yaani ukisikia vile unajua kwamba ni ALIKIBA. Sasa kwenye Natafuta Kiki hiyo line imesikika ama huo mstari anasikika Rayvanny akisema kwamba nitoke Wasafi niende kwa Kiba. Kwa hiyo ALIKIBA anasema kwanza ni wimbo ambao alitumia creativity, maana yake ni kwamba alitumia ubunifu na ni wimbo mzuri pia. Kwa hiyo yeye pia binafsi anapenda kazi nzuri ama ni shabiki wa muziki mzuri kwa kifupi, yani hivyo. Kwa hiyo anakubali kile ambacho anakifanya Rayvanny na kazi zake pia anazisikiliza, na anasema kwamba kuna ile Anatafuta Kiki alishagi kuifanya, nafikiri atakuwa nayo sasa yeye ndani. Kwa hiyo ni kazi ambayo yeye anaikubali kutoka kwa mtu mzima Vanny Boy au nimzungumzie Rayvanny. Lakini pia Rayvanny kwenye interview siku moja pia aliwahi kuweza kuweka wazi kuhusiana na ALIKIBA na kusema kwamba Kwanza anakubali kile ambacho Alikiba anakifanya, lakini pia alimtaja ni miongoni mwa wasanii ambaye yeye kabla hajaanza muziki alikuwa anamsikia Alikiba, ama Alikiba tayari alikuwa ni mtu ambaye anasikika. Kwa hiyo yeye amejoin kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya, amemkuta Alikiba. Kwa hiyo ni moja kati ya mabro kwa mujibu wa Rayvanny, alisema kwamba anawakubali na anawaheshimu kwa nafasi yake na vile ambavyo anafanya. Mtu ambaye alikuwa akimfuatilia ama mtu ambaye alikuwa akimsikiliza toka enzi labda alikuwa bado yupo shule, lakini leo hii wote wapo kwenye tasnia moja ama wanafanya kitu kimoja. Kwa hiyo ni heshima ambayo Rayvanny alimpa na kusema kwamba Alikiba ni kati ya watu ambao pia anawaheshimu na anapenda pia kazi zake. Kwa hiyo hapo ndipo ambacho hicho ndicho ambacho kilimfanya pia Alikiba kuweza kuzungumzia kwa sababu ya swali ambalo aliweza kuulizwa na Rayvanny. Pia alishawahi kuweza kuweka wazi na afikiri baadhi ya kazi zake na akasema kwamba anazizimia. Kwa hiyo Ali akasema kwamba yes, ni vizuri kwa sababu muziki ambao anaofanya ni mzuri, inaonyesha kwamba na yeye Rayvanny ni shabiki wa muziki mzuri. Kwa hiyo hana shida ama hana tatizo kwenye hilo. Sasa nafikiri hii imekuwa kubwa sana kwa jinsi ambavyo Alikiba inafahamika na upande wa pili, nazungumzia kule WCB, unafahamu vile ambavyo ilivyo, lakini hana shida kuhusiana na pengine na msanii kama Rayvanny ambaye unafahamu anafanya kazi chini ya lebo ya WCB na anaweza kuweza kumzungumzia, lakini pia anaonyesha wazi kabisa kwamba kumbe kuna baadhi ya kazi ambazo anazisikiliza. Na nimekumbuka pia kwamba Rayvanny aliutaja wimbo wa Dodo na alionekana kwamba akiwimba huo wimbo kwenye interview moja siku za hivi karibuni. Kwa hiyo ndo imekuja hiyo sasa issue ya Vanny Boy kusikika akiimba wimbo wa Alikiba Dodo. Alafu story imekuwa kubwa kwa sababu Rayvanny ni msanii kutokea WCB, alafu Alikiba unafahamu na WCB ni kama vitu viwili tofauti hivi, ama ni watu ambao yani mara chache sana ukisikia wanazungumziana, yani mara nyingi sana kila mtu anaweza kuweza kuzungumza vitu vyake kuliko vya mwenzake. Kwa hiyo imetengeneza hiyo story na imekuja kuwa kubwa, na Alikiba naye amekiri wazi kabisa kwamba anamkubali Vanny Boy. Na pia ikumbukwe Dodo bado inafanya vizuri, na Alikiba anasema kwamba kwa sababu mashabiki walitaka, yani watu ambao wanamfuatilia walikuwa ndo kama wanampushi hivi kuweza kuachia wimbo mwingine mpya, lakini anasema kwamba Dodo ni wimbo ambao bado uko mjini, bado unafanya vizuri. Kwa hiyo kidogo kuachia wimbo mwingine mpya ambao ameuachia siku nafikiri mbili hivi zimepita, yeye anasema kwamba kibiashara kidogo sio sawa kwa sababu inaua soko ya Dodo, alafu bado ni ya moto, alafu ametoa nyingine ya moto tena kwa mujibu wa yeye mwenyewe ambavyo anasema. Lakini pia anasema inawezekana labda kwa sababu watu demand ilikuwa kubwa ya kumfanya yeye kuweza kutoa wimbo mwingine, kwa sababu kipindi ametoa Dodo ni kipindi ambacho watu walikuwa karantini, maana yake ni kwamba watu walikuwa hawatoki, lakini sasa hivi shughuli tunaona zinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo ni muda wa watu kuendelea kuweza kupata ladha ya muziki mzuri kutoka kwa Alikiba, na pia tarajie kazi back to back, na tumeona sasa hivi anajaribu kuweza kufanya kazi na producers tofauti tofauti. Kwa hiyo nafikiri tarajie kuweza kuona utofauti pia kwenye kazi ambazo zitaendelea kutoka ama kwenye kazi za Alikiba, kwa sababu utasikia ladha tofauti tofauti kutoka kwa producers tofauti ambao wako kwenye industry sasa hivi, na naweza kusema kwamba wana impact, yani hits nyingi wanatengeneza hawa maproducer ambao nyimbo nyingi unasikia zimeweza kutengenezwa huko. Kwa hiyo Alikiba pia anajaribu kuweza kumatch na soko lilivyo kwa sasa hivi na ushindani jinsi ambavyo unakwenda, ili mradi tu kila kitu kiweze kuwa fresh ama kila kitu kiweze kuwa sawa. Mtazamo wako, maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki Alikiba ametaja Kwetu, wimbo wa Rayvanny pamoja na wimbo ule wa Natafuta Kiki. Anasema kwamba ni kati ya kazi ambazo anazipenda kutoka kwa mtu mzima Rayvanny. Andika alafu mimi nitapitia na kuweza kufanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Nikukumbushe pia jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili kuweza kuendelea kufikiwa na information hizi zinazohusisha masuala yote ya burudani. Mimi nipo Twitter pamoja na Instagram, unaweza kuweza kunimention au kunifollow, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. See you next time.